Sawa.
Nataka uchukue video huku naongea.
Ina. Endelea. Usiweke kidole ukashika huko.
Ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika tatizo la King'ongo, ujenzi wa shule ya King'ongo, shule ya primary ambayo shule hii Mheshimiwa Rais leo ametolea maelekezo kwamba anataka ijengwe katika hali ya kisasa. Hivi sasa tuko na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo wako hapa katika shule ya msingi King'ongo, na material tayari yameshashuka.
Sema tu. Sasa
Material tayari yameshashuka, tofali zimeshuka, tofali ziko kwenye gari tayari zimeshashuka, lakini pia mchanga umefika eneo la tukio na kokoto zimeshafika, na tayari kama mnavyoona mashine ya kuchanganya zege nayo imeshafika. Tumpongeze mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, na sasa kazi King'ongo imeanza, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameagiza kazi ifanyike usiku na mchana. Sisi kama viongozi tutakuwepo hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba madarasa 8 yanajengwa mpaka tarehe 28 mwezi huu Januari, madarasa 8 yawe tayari yameshajengwa katika shule ya msingi King'ongo. Tayari kama mnavyoona msingi ndio unachimbwa wa mavyumba 8 vya madarasa, mafundi wako saiti, na kile pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameagiza hapa napo pia ambapo madarasa ambayo pia ni chakavu, mkuu wa mkoa ameagiza kwamba nao yote yashushwe chini, yote yashushwe chini, yajengwe upya. Na kazi hii imeanza leo hii tarehe 18 ambapo Mheshimiwa Rais alitoa agizo akiwa mkoani Kagera, na mkuu wa mkoa ameshafika na mkurugenzi wako hapa tayari kuanza kazi. Timu nzima ya manispaa ya Ubungo CMT iko hapa pamoja na mkuu wa mkoa. Kama mnavyoona mchanga tayari umeshafika saiti, kokoto zimeshafika saiti, matofali ni hayo yanashuka. Kazi imeanza na inaanza leo jioni hii usiku na mchana mpaka kuhakikisha kwamba madarasa 8 yamekamilika kabla ya tarehe 28 ya mwezi huu Januari, na wanafunzi wakae wapate vyumba vya madarasa. Lakini pia hili linaenda sambamba na utekelezaji wa madawati kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais kwamba hapendi kuona watoto wakiwa wamekaa chini. Hili linakwenda sambamba moja na kutengeneza madawati katika sekondari, katika shule ya msingi King'ongo. Kama mnavyoona mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ubungo akiongozana na mstahiki meya. Kama mnavyoona mashine imeshafika ya kukoroga zege, shughuli imeanza. Na mstahiki meya amemhakikishia mkuu wa mkoa kwamba leo mstahiki meya atalala shule ya msingi King'ongo pamoja na mafundi watakesha pamoja hapa kuhakikisha kwamba msingi zege linaanza kumiminwa, zege linaanza kumiminwa ili shughuli ianze. Mstahiki meya tutakuwa naye hapa leo pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo na katibu wa CCM wilaya ya Ubungo, wote wako tuko nao hapa kuhakikisha kwamba shughuli hii inaanza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Comrade John Pombe Joseph Magufuli. Shughuli mnaiona kama inavyoendelea, lakini pia tunaye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga, mama yetu Irene Mushi Dafa. Mama geuka wakuone. Mama akikagua tofali kuhakikisha kwamba tofali zina viwango bora, kuhakikisha kwamba shule hii inajengwa vizuri, akiambatana na mheshimiwa diwani wa viti maalum manispaa ya Ubungo, lakini anatoka kwenye kata yetu ya Saranga, dada yetu Liberata Samsoni, naye yuko pamoja na mwenyekiti wa CCM wa kata kuhakikisha kwamba agizo la Mheshimiwa Rais linatekelezwa vizuri. Naona wanakagua matofali na ya mtaa King'ongo.
aseme kidogo.
Mama yetu Tatu Pambe, hebu sogea useme kwa kazi inayofanyika hii katika mtaa wako, lakini pia katika shule hii ya msingi King'ongo.
Asante Mwenezi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naushukuru uongozi wote ambao umefika leo hapa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na viongozi wangu wa chama. Tunashukuru kwa kweli. Waswahili wanasema neema almaula, alhamdulillah kupata shule hii shule.
Ewa.
Lakini pia wakazi wa King'ongo, naomba tushirikiane, mfike tuje kujitolea kwa ajili ya kujenga, kwa sababu pia nguvu zenu wananchi zinatakiwa, na hususan huu ni mtaa wetu.
Tunakushukuru sana mama, hebu karibu. Nyinyi ndio wazazi wenu wanasoma hapa, lakini tulikuwa tuna upungufu wa madarasa, tulikuwa tuna upungufu wa kila jambo, lakini Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na shughuli inafanyika. Hebu sogea uzungumze, nini matarajio yako sasa baada ya shule hii kujengwa, au unasemaje baada ya kazi hii kuanza kufanyika? Karibu.
Asante. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ametuona mwaka 2021. Naona kwamba ni mwaka wa neema sana, kwa sababu nimeishi hapa zaidi ya miaka 10 King'ongo hii, sijawahi kuona ugeni kama huu wa leo, lakini ugeni wa leo umekuwa ni ugeni wa baraka sana, ugeni wenye neema. Nashukuru Mungu kwamba na King'ongo yetu leo imetambulikana, maana tulikuwa hatujulikani, tulikuwa tunaishi kama watoto yatima.
Kama watu tuliokosa baba na mama katika mtaa wetu wa King'ongo, lakini leo imekuwa ni neema, tumejulikana na kama hivi naona magari yanafurika hapa kushusha matofali, naona ujenzi moto moto kweli kweli. Kwa namshukuru Mungu sana.